Samueli wa kwanza 16:11. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Naye nasema, kisha Samueli akamwambia Yese,
Kisha Samueli akamwambia Yese,
Ndiyo.
watoto wako wote wapo hapa?
watoto wako wote wako hapa?
Naye akasema, amesalia mdogo wao.
Akasema, unaona, hii ilikuwa ni tukio ambalo Mungu amemuinua nabii Samueli. Sema amina.
Amina.
Enzi hizo za zamani nabii alikuwa anaibuka mmoja.
Ndiyo.
Zama zile ilikuwa ni zama za nabii Samueli. Samueli baada ya kumwombea sana mfalme Sauli, Mungu akawa amemkataa Sauli.
Ndiyo.
Baada ya Mungu kumkataa Sauli, Mungu akamwambia Samueli, beba mafuta na pembe yako, nenda kwenye nyumba ya Yese, kuna mfalme pale.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kuna mfalme pale kwenye nyumba ya Yese.
Ndiyo.
Samueli ameenda kwenye nyumba ya Yese. Alipofika pale akakuta Yese yuko na mke wake, yuko na watoto 7, wanane hayupo.
Amina.
Wanane hayupo.
Ayupo. Ndiyo.
Fikiria tu, wewe ni mzazi, mtumishi wa Mungu anaingia kwako, roho ya kusahaulika, roho ya kukataliwa, unamsahau mtoto mmoja, unamtupa mbali, unakusanya wengine unaoona kuwa ni bora.
Yes. Amina.
Kuna mtu ananielewa? Sema amina kubwa.
Yes, amina.
Piga na makofi mengi tena.
Chapa, chapa, chapa.
Ibada imeenda, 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 imeenda.
Yes.
Ikafika wakati wa Mungu kumtawaza mfalme, kuachilia baraka za mfalme. Yese akaanza kupitisha watoto wake anaowaona bora. Akampitisha wa kwanza, Mungu akamkataa. Akampitisha wa pili, Mungu akamkataa.
Ndiyo.
Akampitisha wa tatu, Mungu akamkataa.
Yes. Ndiyo.
Akampitisha wa nne, Mungu akamkataa.
Yes. Ndiyo.
Akampitisha wa tano, Mungu akamkataa.
Yes. Ndiyo.
Akampitisha wa sita, Mungu akamkataa.
Ndiyo. Yes.
Sema amina.
Amina.
Akampitisha wa saba, Mungu akamkataa.
Amina.
Wakawa wameisha wote.
Ndiyo.
Mtumishi wa Mungu akashtuka, mbona hapa watu wote wameisha?
Ndiyo.
Familia yako yote iko hapa kweli? Mbona sielewi elewi? Mungu amesema kuna mfalme ndani ya familia yako, lakini mbona hao wote wamekataliwa? Watoto wako wote wako hapa? Naanza, bwana, kuna kamoja bwana nimekasahau, kako porini kanachunga ng'ombe kule kule.
Wako hapa. Ndiyo. Ndiyo.
Sema tena amina.
Amina.
Ashukuriwe Mungu ambaye alimkumbuka Daudi.
Yes.
Vuta picha, Daudi angekuwa amesahaulika na Mungu, zile baraka angezipata.
Ndiyo. Hapana.
Maana kwenye ibada ya mafuta matakatifu hakuwepo, kwenye ibada ya kibali hakuwepo, lakini alikuwa porini kule kule. Mungu akamkumbuka. Na mimi nakuombea ndani ya wiki ya mwisho wa mwezi wa 9, Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu. Hata kama wengine wamekusahau, hata kama wengine wamekusahau, nenda ukakumbuka kwa jina la Yesu.
Chapa, chapa, chapa.
Miongoni mwa watu ambao wanaenda kupona, waondokane na magonjwa, waondokane na umaskini, waondokane na laana, waondokane na shida. Ninaliona jina lako pale linakainuka kwa jina la Yesu.
Wewe chapa, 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 chapa.
Sema amina. Biashara za watu zinapoenda kukumbukwa, biashara za watu zinapoenda kuinuliwa, kazi za watu zinapoenda kuinuliwa, Yesu ainue na maisha yako. Kama kuna ndoa zinaenda kuwa na amani, Yesu arejeshe amani ndani ya ndoa yako. Kama kuna akili za watoto zinaenda kufunguka, Yesu akumbuke watoto wako, akumbuke. Kama kuna wamama wanaenda kuwa na amani, na wewe pokea amani kwa jina la Yesu.
Wewe sema napokea.
Sema tena amina.
Amina.
Fikiria ibada inaendelea, baba yake amemkataa, amemsahau Daudi, amemsahau porini. Inaweza kuwa unasoma ile andiko kwa juu juu, vuta picha wewe, ukipita kwenye shida, wangapi wanakukumbuka?
Hapo.
Sema tena amina. Wewe umeingia kwenye changamoto ya biashara, nani anayekukumbuka? Una ndugu wenye uchumi mzuri, una ndugu wenye kipato kizuri, lakini hata kukulipia kodi wamekataa. Ina maana umekataliwa na ndugu wa karibu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Inaweza kuwa unapitia changamoto ambayo watu wameshindwa kuiona, hata ndugu wa karibu amekukataa.
Ndio.
Wengine wanakuombea mabaya, waseme tulisema.
Wanatamani ufukuzwe kwenye ndoa ili waseme tulisema. Wengine wanatamani uachike waseme tulisema. Wanatamani ufeli waseme tulisema. Wanatamani biashara ife waseme tulisema. Wengine wanatamani maisha kushinde mjini urudi kijijini ili waseme kiko wapi?
Kiko wapi?
Ashukuriwe Mungu anayekumbuka watu. Ashukuriwe Mungu anayekumbuka watu. Na wewe Mungu anakukumbuka leo. Sema amina. Ashukuriwe Mungu anayekumbuka watu. Maandiko anasema nikumbushe tuojiane. Kumbe Mungu ana kawaida ya kumkumbuka mtu alafu wanaojiana.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Huyu jamaa anavuta tu picha, baba yake amemsahau mpaka mtumishi wa Mungu anaanza kuuliza, hivi watoto wako wote wako hapa? Sema tena amina.
Amina.